Kiwango kinalindwa na tabia. Kama una tabia mbovu kiwanjani, hicho kiwango unakionyesha saa ngapi? Kwa sababu zile ni tabia ambazo tunaziona mbele za watu. Hem, niambie akiwa peke yake ana tabia gani? Haya, akiwa kwenye mazoezi anafanya nini? Kama kwenye mechi anaweza kufanya vile. Yaani Jonathan Sowah siku akipata beki msumbufu, yani ni red card inayotembea. Yaani anambugudhi bugudhi, anamgonga gonga mgongoni, anamfanya nini, ambaye unasemaje zile, unajua ile red card. Kwa hiyo ukisema mchezaji unamsajili kwa kiwango, hapo tunadanganyana kwa sababu kiwango kinalindwa na tabia. Na yule jamaa ana tabia mbovu. Yaani mwanangu katika wachezaji wana tabia mbovu katika ligi yetu na yeye ni miongoni mwao. Kwa sababu kile kiwiko kaenda kampiga Himid Mao maksudi. Na nashangaa mpaka sasa hivi kamati ya masaa 72 haijaposta yake. Waliocheza matatizo kama yale walikuwa wachezaji wawili. Kiungo wetu namba 6 yule Alassane Kante. Umeelewa? Alassane Kante naye alienda kumpiga Fei buti. Kile sio kitendo cha kiungwana. Msishangae nimevaa jezi alafu naongea maneno. Mimi naitakia heri timu yangu kwa sababu wale wachezaji wanaonekana wana tatizo la saikolojia. Kwa sababu unafanya tukio kama lile, kamera zinakuonyesha. Ukipigwa faini, na faini ya sasa hivi inajulikana ni mechi 5. Ukipigwa faini tayari ushaikosti timu. Na umeikosti timu tayari ushamnyima kocha uwanja mpana wa kufanya maamuzi. Leo hii tunaenda kwenye dabi. Yule pale tena Sowah atafungiwa, yani Sowah ni lazima.
Mechi tano.
Mechi 5 zile Sowah no discussion. Huyu Alassane Kante ndo tunamdiscuss na yeye akifungiwa mechi 5 tayari pale kiungo ya kati tayari shalegalega.
Na mbaya zaidi CAF pia napo na adhabu ya red card.
Na CAF tena na red card. Na maana wale wachezaji kuna kitu kimoja kinachowasumbua. Wale wachezaji wanadharau. Mchezaji kama Alassane Kante anadharau kwa sababu wewe naweza kusema ni wachezaji wadogo wadogo. Yeye ametoka timu ndogo, mechi zenye tempa hawezi kujicontrol. Unajua mchezaji mkubwa miongoni mwa vitu ambavyo inabidi ujicontrol kwa zile mechi kubwa kama zile. Kwa sababu ile teke alimpiga Fei, nadhani bodi ya ligi wakitenda tena haki. Kama bodi ya ligi ni watenda haki, naye anakula mechi 5. Yaani.